Ukimuuliza tu mtumishi, wewe unasema ni mtumishi, umeitwa na nani?
When you ask the servant of God, you are saying you're the servant of God. Who called you?
Anaanza ukali.
He started to say, He said to be happy.
Ukali wa nini? Onyesha assurance.
Show that assurance.
Sikiliza nikueleze.
Listen, let me explain.
Ukiulizwa swali, usianze kutisha watu.
When they ask you a question, do not start to Show that assurance.
Onyesha assurance. Mtu akikuuliza wewe ni mwimbaji, ni nani aliyekutuma?
Person asks you, you are a singer. Who sent you?
Unaambia namjua aliyenituma, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, wa Nazareth aliye hai.
You say you know It's called Jesus Nazareth is alive. Nazareth is alive.
Huyo ndiye anayenipa assurance.
He's the one who gave me that assurance.
Na ndio maana usifanye peke yako.
And that's right. Do not do anything yourself.
Na haya ndiyo makosa watu wengi wameanza.
And these are the mistakes. A lot of people begin.
Wameanza ndoa peke yao,
They begin the marriage alone.
zinasumbua.
And now there is even though he called you baby, even though he called you honey, but because you did not get the assurance from God himself, you call him honey now.
Hata kama alikuita baby, hata kama alikuita honey, kwa sababu kupata assurance kutoka kwa Bwana, unamuona anaitwa honey, lakini kumbe huyo huyo ni mbwa mwitu, kumbe huyo ni Ashidodi.
But now, that is just a cat. But that person is just an Ashdod.
Sikiliza nikueleze, wana wa Israeli hata wanapooa waliambiwa hivi, msioe kwa watu wa mataifa, msiwaoe Maashidodi.
Listen, let me explain. The Israelites, even when they get married, they were told this, do not marry the Gentiles. Do not marry the Ashdod.
Sasa siku ya leo unashangaa hata ndani ya kanisa mtu anakuambia, anasema mimi hata lipagani tu naolewa nalo, nikishalipata huko nalileta kanisani.
Now today, you wonder even in church, a person tells you, even the Gentiles, I'll just be married to the Gentiles. And when I get them, then I'm going to bring them to church.
Nenda ukachukue.
Go and take them.
Kama hujapata assurance, huyu atakuwa Mwashidodi, utasikia habari zake baada ya muda mfupi.
And if you don't have the assurance, that person is going to be And later you're going to know after a short time.
Sema amen.